Mtazamaji, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa, wamejitokeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na kama unavyoweza kushuhudia wakiwa na furaha, wakiwa wanaimba na kucheza katika eneo hili. Wapo hapa mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kuhamasisha timu yao. Wananchi hao wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, wakiwa wanashangilia, wakiwa wanaimba na kucheza, wakiwa wanaimba na kucheza. Mashabiki wa Young Africans wapo hapa. Habari yako kaka? Na furaha sana wananchi.
Ah, safi kwema. Eh bwana, yani acha kabisa hiyo.
Kitu gani hasa ambacho kinawapa nguvu ya kushangilia namna hii?
Eh bwana, kwa sababu kitu ambacho cha kwanza kinanipa kiburi au kinanipa nguvu ya kuweza kushangilia katika siku ya leo, kwa mechi ya siku ya leo, cha kwanza kikosi changu na imani nacho kimekamilika, yani kipo vizuri, wala sina shida, sina shaka na kikosi changu cha leo, kwa sababu wachezaji wangu wote wako vizuri.
Na kwenda kucheza na Al Hilal ambao wanaonekana kuwasumbua katika misimu kadhaa iliyopita. Hii ya leo haiwatishi.
Eh bwana, yani kwa safari hii na ukilinganisha na mwanzo, kwa kikosi kile ambacho wao walinitoa na kunipeleka shirikisho wakasababisha mpaka kwenda mimi fainali, kwa safari hii na imani yani nampiga nje ndani, nachukua pointi 6 kwake katika pointi 6 kwake mimi nachukua
Unampiga nje ndani. Masiara. Wanasema sasa hivi yuko vizuri kweli kweli.
vibaya mno. Na huyu kocha ingawa yeye ndo kwanza ndo mara yake ya kwanza kufundisha timu ambayo ipo kwenye nini, kwenye mashindano ya CAF, na imani atafanya vizuri na kwenye tutavuka, tunaingia robo finali.
Leo ni Dube Day.
Dubele, na tuna imani leo minyororo yote inafunguka, mikosi inatoka, yale majini na mapepo yote yaliyotumiwa yote yanatoka katika siku ya leo. Anatupia hizo, anatupia ngapi?
Chuma mbili. Chuma mbili.
Jean Baleke usimsahau, analo hilo, analo ngapi?
Moja. Bwana, mwenye mpaka kuliangalia pira la Kijerumani.
Eh bwana, imeisha hiyo. Eh bwana, pira la Kijerumani baba, Mjerumani, Germany machine leo.
German machine kwa mara ya kwanza.
Inatuonyesha kazi. Eh bwana.
Yes, mtazamaji, mashabiki wa Young Africans. Yes, mtazamaji, mashabiki wa Young Africans hao wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, wananikiza na kuimba hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal, ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Young Africans TP Mazembe MC Alger pamoja na Al Hilal ndio wanakundi ambalo watakwenda kukutana katika michezo inayofuata. Hao ni wananchi. Hao ni wananchi. Wakikuuliza hao ni kina nani, waambie hao ni mashabiki wa Young Africans, vijana waliozaliwa 1935, vijana wanaovalia jezi ya rangi ya kijani na njano, vijana waliolisi tamaduni kutoka kwa mababu zao katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Pacome Zouzoua, Dickson Job, Azizi Andabwile, Aziz Ki, Dickson Job pamoja na Djigui Diarra. Huenda ikawa ndio ombi lao kwa siku ya leo, waweze kufanya chochote kitu kuelekea katika mchezo huu. Wananchi wanaimba hapa, wananchi wanacheza hapa, wananchi wanaendelea kushangilia na kuanikiza kuelekea katika mchezo wao wa leo, mchezo ambao huenda ukatoa taswira kuelekea katika hatua zinazofuata. Je, atapata nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali ama la? Wananchi wapo hapa, wananchi wanaimba kweli kweli, wananchi wamejitokeza kwa wingi hapa. Sijijua hali ya Al Hilal itakuwa vipi baada ya kuona jeshi hili la kijani na njano. Tusubiri kuona ndani ya dakika 90 vijana wa Florent Ibenge na hali zao zitakuwa vipi. Lakini wakikuuliza hao ni kina nani, waambie hao ni wananchi. 1935 waliasisiwa na kuanzishwa, mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, waite hivyo. Mtazamaji, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa, wamejitokeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na kama unavyoweza kushuhudia wakiwa na furaha, wakiwa wanaimba na kucheza katika eneo hili. Wapo hapa mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwa ajili ya kuhamasisha timu yao. Wananchi hao wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, wakiwa wanashangilia, wakiwa wanaimba na kucheza, wakiwa wanaimba na kucheza. Mashabiki wa Young Africans wapo hapa. Habari yako kaka?
Na furaha sana wananchi.
Safi kwema. Bwana yani acha kabisa hiyo.
Kitu gani hasa ambacho kinawapa nguvu ya kushangilia namna hii?
Bwana, kwa sababu kitu ambacho cha kwanza kinanipa kiburi au kinanipa nguvu ya kuweza kushangilia katika siku ya leo kwa mechi ya siku ya leo. Cha kwanza kikosi changu na imani nacho kimekamilika, yani kipo vizuri, wala sina shida, sina shaka na kikosi changu cha leo, kwa sababu wachezaji wangu wote wako vizuri.
Na kwenda kucheza na Al Hilal ambao wanaonekana kuwasumbua katika misimu kadhaa iliyopita. Hii ya leo haiwatishi.
Bwana, yani kwa safari hii na ukilinganisha na mwanzo kwa kikosi kile ambacho wao walinitoa na kunipeleka shirikisho wakasababisha mpaka kwenda mimi fainali, kwa safari hii na imani yani nampiga nje ndani, nachukua pointi 6 kwake katika pointi 6 kwake mimi nachukua
Unampiga nje ndani. Masiara. Unasema sasa hivi yuko vizuri kweli kweli.
vibaya mno. Na huyu kocha ingawa yeye ndo kwanza ndo mara yake ya kwanza kufundisha timu ambayo ipo kwenye nini, kwenye mashindano ya CAF, na imani atafanya vizuri na kwenye tutavuka tutaingia robo finali.
Leo ni Dube Day.
Dubele, na tuna imani leo minyororo yote inafunguka, mikosi inatoka, yale majini na mapepo yote yaliyotumiwa yote yanatoka katika siku ya leo. Anatupia hizo.
Chuma mbili.
Anatupia ngapi?
Chuma mbili.
Jean Baleke usimsahau. Analo hilo.
Moja.
Analo ngapi?
Bwana, umejipanga kuliangalia pira la Kijerumani.
Bwana, imeisha hiyo. Bwana, pira la Kijerumani baba. Mjerumani, Germany machine leo.
German Machine kwa mara ya kwanza.
Inatuonyesha kazi. Bwana.
Yes, mtazamaji, mashabiki wa Young Africans. Yes, mtazamaji, mashabiki wa Young Africans hao wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, wananikiza na kuimba hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal, ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Young Africans TP Mazembe MC Alger pamoja na Al Hilal ndio wanakundi ambalo watakwenda kukutana katika michezo inayofuata. Hao ni wananchi. Hao ni wananchi. Wakikuuliza hao ni kina nani, waambie hao ni mashabiki wa Young Africans, vijana waliozaliwa 1935, vijana wanaovalia jezi ya rangi ya kijani na njano, vijana waliolisi tamaduni kutoka kwa mababu zao katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Pacome Zouzoua, Dickson Job, Azizi Andabwile, Aziz Ki, Dickson Job pamoja na Djigui Diarra. Huenda ikawa ndio ombi lao kwa siku ya leo waweze kufanya chochote kitu kuelekea katika mchezo huu. Wananchi wanaimba hapa, wananchi wanacheza hapa, wananchi wanaendelea kushangilia na kuanikiza kuelekea katika mchezo wao wa leo, mchezo ambao huenda ukatoa taswira kuelekea katika hatua zinazofuata. Je, atapata nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali ama la? Wananchi wapo hapa, wananchi wanaimba kweli kweli, wananchi wamejitokeza kwa wingi hapa. Sijijua hali ya Al Hilal itakuwa vipi baada ya kuona jeshi hili la kijani na njano. Tusubiri kuona ndani ya dakika 90 vijana wa Florent Ibenge hali zao zitakuwa vipi. Lakini wakikuuliza hao ni kina nani, waambie hao ni wananchi. 1935 waliasisiwa na kuanzishwa, mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, waite hivyo.